Wakapunguziwa kodi. Nikamuomba bwana, tafadhali, kuna watu ambao walikuwa wanauza TV, wale jamaa waliwengana sana na TV, waliiba zote. Kwa hiyo nikamuomba kiongozi, sio mpaka alifike juu sana, ili na wewe unaweza ukawaona, kwa sababu umeona kabisa. Tuliwatembelea, tulivyowatembelea kaona, baadaye kawapunguzia kodi. Ikawa sehemu kwamba tufanyeje sasa, kwa sababu ile ni sehemu ambayo serikali inategemea mapato, lakini sasa majanga yamepatikana. Kwa hiyo mimi nishukuru sana TRA kwa busara kubwa ambazo wanaweza kutambua kwa sasa. Nadhani zamani kidogo walikuwa watu wakija TRA anaanza kulia, lakini sasa hizi akifika hapa anatoa kabisa na machozi. Lakini sasa hizi tumejaribu kuweka sawa, yani mtu aje kama ofisi yake, kwa sababu swala la kulipa kodi sasa hizi wafanyabiashara wanalijua kwamba ni mchango wa lazima. Kwa hiyo kilichofanyika mpaka sasa hizi ni mahusiano ya karibu, yani anaeleza na mtumishi naye anamwelekeza hapa bwana pawe hivi na hivi na hivi na hivi, yani wanaelewana kwa saizi.
Okay.
Tofauti na zamani ilikuwa kama mfanyabiashara anakandamizwa tu. Saizi wanaweza kuelewana, yani mfanyabiashara anaweza kutamka kwamba hii hela umeweka ni nyingi, haiendani na mtaji wangu. Wanaelewana na saizi wanafika mpaka madukani. TRA anaenda tukaangalie duka bwana, wanafika mpaka dukani kumbe kweli bwana, basi tufike hapa. Basi kwa mwaka huu sijaona kesi yoyote au kupigiwa simu mimi bwana wamenionea, sijapigiwa kabisa. Kwa mimi nishukuru sana TRA, wameelewa mpaka saizi tumekuwa rafiki.
Bila kodi, hata ungepewa wewe nchi huwezi ukaiendesha hata siku moja. Sasa hicho kitu kinatakiwa kiwekwe ndani ya kila Mtanzania, kama ambavyo tunafundisha watoto Sunday school kwa sisi Wakristo, wanafundisha watoto madrasa kwa wale wenzetu Waislamu. Kwa nini tusianzishe somo kutoka shule ya msingi, mtoto akaambiwa bwana, kuna kitu kinaitwa kodi, akaanza kupata hiyo idea akiwa mapema kwamba okay, kumbe ninachokipata kuna namna nchi inatakiwa iende, ili kusudi sionekane siku anapodaiwa kodi kaonekana kama anatengeneza uadui au kama anaibiwa hela yake. Na ni rahisi kuona hivyo kwa sababu hujawahi kuambiwa chochote. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mwanga wa kuchukia kodi. Iliishia pale ndipo meneja alituitisha kwenye kikao akatuelimisha, jamani, ukinani hivi ukifanya hivi ukifanya hivi, naona ala, kumbe hiki ni wajibu ambao unatakiwa tu kuwajibika. Sasa bahati mbaya unakuja kujua ukubwani, lakini tungeanza toka tuko watoto, bwana, kuna hiki kuna hiki, ni sawa sawa. Na nimetoa mfano wa dini, tunawafundisha watoto wetu. Jumapili utaenda utafundishwa hiki na hiki, ni kidogo, lakini mtoto anakuwa nacho. Sasa tuna dira ya 2050. Hawa watu hujawaandaa kulipa kodi. Mwisho wa siku watu kila ukienda kuchukua kodi, meneja ataonekana adui. Kila anaenda kuchukua kodi ataonekana adui, kisa tu hawajaelimishwa. Mimi nilikuwa ninaomba muone namna kama taasisi, namna ya kuingiza kwenye mitaala ya shule kwa level ile ile ambayo anakwenda nayo. Hayo ni maoni.
Sasa hivi Mamlaka ya Mapato Tanzania iko jirani na wafanyabiashara, iko jirani na walipa kodi, na Mheshimiwa Rais amesisitiza sana hilo la ushirikiano kati ya Mamlaka ya Mapato Tanzania na wafanyabiashara. Na ndio maana tumechukua hatua makusudi ya kuanzisha idara ya uwezeshaji wafanyabiashara, trade facilitation. Kwa maana hiyo sisi pia ni wawezeshaji kwa upande wa biashara. Hatuangalii utozaji kodi tu eti mapato na nini, hapana. Na ndio maana sasa tunataka kujenga utamaduni wa kulipa kodi bila shuruti. Na huu utamaduni utajengeka kama nyinyi wafanyabiashara mtatuunga mkono katika safari hiyo.
Kwa nini tumeanzisha hivi vituo? Ni kwa sababu mbili. Moja, kuongeza huduma karibu kwa walipa kodi. Hatutaki sasa mfuate TRA, tunataka TRA wafuate nyinyi. Lakini kubwa la pili ambalo hata mwenyekiti wa wafanyabiashara amezungumza ni kutenda haki katika ukadiriaji wa kodi. Baadhi ya malalamiko ni kwamba walipa kodi walikuwa wanakadiriwa makadirio makubwa sana.
Kwa nini yalikuwa makubwa? Ni kwa sababu watumishi wetu walikuwa hawazitembelei biashara, hawajui biashara zikoje, zina mapato gani. Sasa kuwepo kwa vituo hivi, maana yake watumishi watazijua biashara na watakadiria kulingana na kipato. Yule ambaye anastahili kulipa kidogo atalipa kidogo, yule ambaye anastahili kulipa kikubwa atalipa kikubwa. Sasa ile kadhia iliyotokea tarehe 29 ilifanya wafanyabiashara mapato yao yashuke. Yalivyoshuka, hata mwenyekiti alipomwambia manager alienda kuthibitisha, akathibitisha kweli aliwapunguzia kwa sababu sheria zinaruhusu kwamba mapato yao yameshuka na kodi yao lazima ishuke. Nataka niwahakikishie hizi ofisi ni za wafanyabiashara, sio za watumishi. Zikiharibiwa, manake huduma wanaokosa ni nani? Wafanyabiashara. Kwa hiyo kama ambavyo mwenyekiti wa bodi na watumishi tunazitunza, niwaombe na wafanyabiashara tuzitunze hizi ofisi.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.